Maseneta wa muungano wa Azimio One Kenya wameapa kuelekea mahakamani kupinga mapendekezo kuwa wazazi walio na wanafunzi katika shule za upili za kitaifa kulipa karo kupitia mtandao wa serikali wa e-Citizen. Wakizungumza kwenye hafla ya mazishi katika eneo la Gesiaga, eneo bunge la Mugirango Magharibi katika kaunti ya Nyamira, maseneta Okong'o Omogeni wa Nyamira na Eddy Oketch wa Migori, vilevile Moses Kajwang' wa Homa Bay wamesema mfumo huo ni njama ya serikali ya Kenya Kwanza kupora pesa za umma. Viongozi hao wameisuta serikali kwa madai kuwa inalazimisha wananchi mfumo ambao wadau na wananchi hawajashirikishwa kutoa maoni yao.
Msiwe na wasiwasi. Hii maneno ya kuja kusumbua wazazi na hiyo kodi ya shilingi 50, kama Ruto hatasikia, mimi ni wakili, tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo, kwa sababu hatutaki kuongezea mzigo wananchi.
Heads of schools are saying they have not been consulted. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. We shall come for you and we shall demand that you demonstrate that there was public participation.